Mubashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa ninaye tu kiongozi wa vijana kutoka mji huu wa Nyahururu ambaye vile vile ningependa kumuhusisha katika mjadala wa siku ya leo. Tusikie yeye kama kijana ana hisia zipi kuhusiana na mjadala wa siku ya leo unaozungumzia nguvu ya vijana katika siasa za Kenya. Karibu ndani ya TV47, tutasongea hapa kisha baadaye ukianza kwa majina tueleze wewe kama kijana unahisi nafasi ya vijana wenzako katika siasa za Kenya ni gani?
Okay, asante sana TV47. Kwa majina mi naitwa Rogers Kelly, lakini yenye najulikana hapa Nyahururu ni Joey. Joey hapa, Joey ni mkazi wa Nyahururu town, tena kama kijana mgombea kiti cha MCA hapa Nyahururu, Igwamiti Ward. Asante sana TV47 kuuliza swali kama hiyo. Vijana wako na kipaji ama wako na nguvu ama wako na nafasi ya kutafuta hizi viti zote zenye ziko hapa nchini ama hizi siti zote za hapa Kenya. The reason why nasema hivyo juu tumeona tangu mwaka 1963 ni hao wazee ndio wamekuwa kwa kiti na hizo viti wamekuwa, hakuna vitu zingine hawafanyi, vitu zingine wana promise lakini hawafanyi. So ndio maana unaona vijana wengi wa vijana wanataka wajitokelezee na wafanye pia wao wasimame kwa hizi viti. So kama kijana naweza ambia vijana wote popote walipo hapa Kenya pia wao wajitokeze juu pia sisi ndio tuko na kura mingi sana. Asante sana.
Bwana Joy, umesema kuwa kwa miaka mingi viongozi wale ambao wanashikilia nyadhifa kubwa kubwa humu nchini ni wazee. Unahisi wale viongozi ambao wako mamlakani kwa sasa wanaelewa ni changamoto zipi ambazo nyinyi kama vijana mnakumbana nazo?
Okay, asante sana, asante sana TV47. Bado narudia tu, Joey atakuambia ukweli na hiyo ukweli ndio itaendelea. Kama kijana anasema hivi, hao viongozi wamekuwa hao wazee wamekuwa kwa uongozi miaka mingi since 1963. Hawawezi elewa changamoto ya kijana mwenye amezaliwa 202 up to 2026. Hawezi elewa. The reason why hawezi elewa, bado wako na ile akili inalala ya mzungu mwenye alitoka hapa Kenya. So the reason why hawawezi pia ya pili nikiongezea ni ya kwamba siku hizi vitu ni dijitali. So unaona mambo ili mzee aelewe kitu inaendelea kwa dijitali ni ngumu sana. Ni ngumu kusema kweli. Ya tatu nikimalizia hiyo swali ama nikiongezea ni ya kuwa vijana wacha wachukue hizi mauongozi juu wako na hiyo nafasi tena wako na hiyo kipaji ya kufanya kazi katika hizi maofisi. Sioni shida yoyote juu hii tumesoma, tumeenda shule. We are not educated but we are learned people. So hakuna, afadhali watupatie chances pia sisi tuongoze. Wasikwamilie kwa hizi maofisi. We are capable.
Kwa hivyo kwa kifupi tu matumizi ya mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Facebook na mitandao mingine ya kijamii, tunaona kuwa vijana wengi wamejitoza sana katika mitandao hii ya kijamii. Wanaitumia kwa njia ya kuelimisha au wanatumia kwa njia ya kuleta migogoro ya kisiasa humu nchini?
Asante sana, asante sana. Ai, TV47 nimefurahia na nyinyi. Mko na swali tamu tamu. Inafaa mtafute vijana nchi kote muwaulize maswali. Unajua kwa nini vijana wanatumia mtandaoni? Juu reason, unajua kama hata si kijana, kumbe singejua polisi anaishi kwa kikombe. So sio kwa ubaya, sio kwa ubaya. So hii mtandao ni hatutumia ati tuko na ile kuincite nini ama nini. Tunaitumia ili tuonyeshe wengine wenye pia wajui, juu unaweza pata mtu ajui katiba, ajui constitution ya Kenya, but kuna mwenye anaisoma na anaitumia, anatuma through hizo online. So mwenye ajui constitution ataiona pale nini pale katika online na ikiingia. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, unaona pia mimi sikujua kumbe polisi wanaishi kwa hizi vikombe, but for now I know, nikatembelea kumbe wengine wanaishi hivyo. Mimi kwa hizi mtandaoni naona ni watupatie tu fursa pia kama vijana waendelee kutuacha tukue na freedom ya kuongea mtandaoni na kupost vile inafaa mtandaoni, ili mwenye ajui pale, mwenye ako mashinani, mwenye ako mashambani, akiwa na kale kasimu kake anaweza ingia online na aone kitu inaendelea. Yes.
Asante sana.
Naam, Chichi, kama vile ambavyo umesikia, hayo ni maoni ya kijana mmoja kutoka mji huu wa Nyahururu akisema kuwa wao kama vijana wana nafasi ya kutosha au wana wajibu wa kuhakikisha kuwa ifikapo mwaka 2027 wameweza kujitoza katika ulingo wa siasa ili kuchukua nyadhifa tofauti siasani. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongeza la kuregesha usukani kwako Chichi.
Naam, shukran sana Muhinda kwa kauli ya yule ambaye ni mkazi wa kaunti ama eneo la Nyahururu. Ana mbwembwe kweli, lakini ameweza kuzungumza vizuri kuhusiana na nafasi ya vijana katika siasa. Lakini kabla niweze kurejea hapa, tuvuke moja